Dada, umedondosha kondomu zako.
Hivi wewe binti umechanganyikiwa? Kwa nini unamsingizia mwanangu kuwa yeye ndo ameangusha kondomu? Huoni kwamba yeye bado ni mdogo?
Mdogo? Ana udogo gani? Huyo mwanao na utu uzima wote huu alionao, kuna kitu asichokijua hapa duniani? Kwanza nina uhakika ukienda kumkagua nyumbani hata bikra utakuta hana.
Hebu funga mdomo wako. Binti yangu nimemlea kwenye maadili ya kanisa na hawezi kufanya hayo mambo mpaka atakapoolewa. Hizo kondomu ni za kwako kwa sababu hata mavazi yako yanaonyesha unajiuza.
We mama, hunijui sikujui. Naomba tuheshimiane, na kama hizi kondom sio mwanao aliyeziangusha, siyaseme.
Hapana mama, hizo kondomu sio za kwangu. Kwanza sijawahi kuona kondomu tangu unizae, leo ndo mara ya kwanza.
Hebu acha uongo we dada, kwa umri ulionao unatoa wapi nguvu ya kusema hujawahi kuona kondom? Mama, nakuhakikishia ukiniletea mtu mwenye umri kama wa binti yako ambaye hazifahamu kondom, mimi nitakuonyesha sufuria ya plastiki.
Hebu tushuke mwanangu, achana na huyu kahaba aliyeshindikana. Kwanza hili ni pepo, inataka tupitishwe kituo ili tusiende kanisani.
Sawa, mi ni pepo, ila usipoangalia siku si nyingi binti yako atakushangaza.
Sawa, tutaona. Hodi mchungaji.
Karibu mama, ingia tu, mlango uko wazi.
Asante mchungaji, habari ya hapa?
Salama kabisa. Vipi huko mlikotoka?
Salama, ila wakati tunakuja njiani tulikutana na binti mmoja, hana adabu kabisa.
Kwani huyo binti kafanya nini hadi unasema hana adabu?
Yule binti si aliangusha kondomu kwenye gari na kumsingizia mwanangu Chausiku.
We, anaanzaje kumsingizia binti mwenye maadili kama Chausiku jambo kama hilo?
Yaani mabinti wa siku hizi wamelelewa vibaya sana na wanadhani kila binti yuko kama wao.
Hata hivyo Chausiku namfahamu vizuri sana na bado ni binti mdogo, hawezi kuwa na mambo ya wakubwa kiasi hicho. Kitu cha msingi tunachopaswa kufanya ni kuwaombea sana hawa mabinti wa siku hizi. Ninatumaini tukifanya hivyo na wao watabadilika na kuwa na hofu ya Mungu kama Chausiku.
Hilo unalosema ni kweli kabisa mchungaji. Sasa mimi nataka nimwache Chausiku hapa, uendelee kumpa neno. Mimi nakwenda kuongoza maombi ya wamama.
Amina mama, hata neno la Mungu linasema, ombeni kwa bidii nanyi mtapewa. Na mimi nakuombea baraka kwa sababu umeamua kubeba kazi ya Bwana mabegani mwako bila kuchoka. Maisha yako yatakuwa mazuri na uzao wako pia utakuwa wa kitajiri.
Amina mchungaji, na pia asante sana kwa baraka. Nashukuru kwa ajili ya binti yangu, maana ninaona mabadiliko makubwa sana ndani yake. Huwezi amini, sasa hivi anaweza kusoma neno peke yake. Yaani hata kuomba anajitahidi sana. Sasa hivi akiombea chakula ananena kwa lugha bila hata kukwama.
Kwa kweli Mungu ametenda, tumshukuru yeye pekee.
Ni kweli kabisa. Sasa mimi naomba niende mchungaji.
Sawa mama, Bwana akutangulie.
Amina.
Sasa Chausiku, imekuwaje mpaka ukaangusha hizo kondom?
Nilikuwa nasinzia kwenye daladala nikazidondosha bahati mbaya.
Sasa tunafanyaje leo? Maana ni hatari zaidi kukuambia ukachukue nyingine sasa hivi, kwa sababu unaweza ukakamatwa huko nje alafu ikaleta shida.
Uko sahihi kuhusu hilo. Hata hivyo, yule jirani yako leo yupo nje na akiona nimetoka atahisi kuna kitu, ataanza kutufuatilia.
Basi twende chumbani. Nina uhakika tukifanya bila kutumia kinga kwa siku moja haiwezi kuleta madhara.
Hakikisha unakuwa makini mchungaji, kwa sababu mama akijua anaweza kunitoa hii shingo.
Usijali bebi. Yohana 1 inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye Chausiku, una tatizo gani?
Mimba hiyo, yaani nimekuwa nikiwafuatilia tangu ile siku uliodondosha kondom na michezo yenu yote naijua. Ona sasa leo yametokea puani.
Malaika, tafadhali usiongee kwa sauti kubwa. Naomba iwe siri kati yetu. Ni shetani tu alitupitia.
Unamsingizia shetani? Kwani nyie ni maroboti hadi mnaongozwa na shetani? Tena we mchungaji ndio ulikuwa unatakiwa kuwa mfano kwa waumini wako, lakini cha ajabu wewe ndio unaoongoza kula kondoo.
Ni bahati mbaya tu, hakuna aliyetegemea itakuwa hivi.
Haya sasa ndo ishatokea, unafanya nini?
Samahani Malaika, kama unafahamu mahali popote wanapotoa mimba, naomba unisaidie.
Yaani bila aibu mchungaji, unataka utoe mimba? Hivi wewe mchungaji au muuaji?
Kuna shida gani mchungaji? Mbona nimesikia kelele za mabishano kati yako na huyu?
Ni kweli mama, huyu binti analeta mabishano.
We binti, unafanya nini hapa?
Mama, si unakumbuka siku ile nilikwambia usipoangalia huyo binti yako atakushangaza? Sasa muulize vizuri amefanya nini.
Cha usiku umefanya nini?
Mama, mimi ni mjamzito.
Jamani mwanangu, ni mwanaume gani mjinga kiasi hiki aliyekupatia mimba? Kwanza ni lini ulipata nafasi ya kutoka na kwenda kukutana na wanaume? Na hiyo mimba ni ya nani? Nataka nimjue, lazima nimpeleke polisi. Siwezi kukubali maisha ya binti yangu yaharibiwe kirahisi hivi.
Mama, maswali yote hayo ya nini? Muulize huyo mchungaji wenu huwa anafanya nini unapomwacha na cha usiku. Tena kama tusingejua leo, ukweli ni kwamba walitaka kuitoa hiyo mimba.
Mchungaji, kumbe ndio umeniharibia binti yangu. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa na kuamini, leo hii umeamua kunizunguka. Na tena bila hofu ya Mungu unataka kuitoa hiyo mimba. Kweli wewe sio mchungaji bali ni shetani.
Pole mama, ila laiti kama ungeanza kumchunguza mwanao tangu ile siku nilikwambia ameangusha kondom, wala haya yote yasingekukuta. Nadhani leo umejifunza kitu. Siku nyingine unaposikia jambo baya kuhusu mwanao, usikimbilie kumtetea, bali fanyie uchunguzi hilo jambo ili ujue ukweli na uweze kumsaidia mwanao mapema kabla mambo hayajaharibika.
Kweli majuto ni mjukuu. Nimejifunza binti yangu. Siku nyingine nitakuwa makini ili madhara kama haya yasije kutokea tena.